وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُّدَّكِرٍ.
Na huyu mwingine anauliza namna au njia zinazotumiwa katika kuhifadhi Qur'an ili asisahau. Katika njia, kwanza, umri una nafasi kubwa sana katika kuhifadhi. Umri wa utoto si kama umri wa utu uzima. Wale ambao wamepata neema ya kupatilizwa kuhifadhishwa Qur'ani katika hali ya utoto waiangalie sana neema hiyo. Hata wale ambao bado hawajakuwa watu wazima wenye majukumu, masuhulia, vijana miaka 16, 17, 18, 20, bado hawajakuwa na masuhulia, wana nafasi nzuri sana ya hifdhi. Hata miaka 24, 25, maadamu mtu hajafikia kuwa na masuhulia, ana nafasi nzuri sana ya kuhifadhi. Zamani madarisi za elimu ilikuwa hazipatilizi wanafunzi kwenye kuwahifadhisha mambo ya elimu. Haina maana kwamba watu walikuwa hawawezi kuhifadhi, la, bali utaratibu wa kuhifadhisha ulikuwa hautiliwi maanani, hasa Qur'an. Sasa katika kipindi hiki walillahi alhamdu, watu hupatilizwa wakiwa wadogo. Kwa hiyo wale ambao bado katika umri huo nilioutaja wana nafasi nzuri sana ya kuhifadhi Qur'an na vinginevyo katika mambo ya ilmu. Kwa hiyo waitumie vizuri sana fursa hiyo waliyopata kabla haujafika wakati wa wao kujuta, lau ningefanya hivi, lau ningefanya hivi, lau ningetumia wakati. Itafika wakati watajuta, kwa sababu kila kitu kwa kuhifadhi unaweza kuhifadhi, lakini kusahau ni kwa haraka, kwa sababu ya umri na majukumu. Na pia wale ambao Allah tabaraka wa taala amewapa hifdhi ambayo ni kubwa na kali, waijue fursa hiyo, waitumie vizuri, kwa sababu si kila mtoto ana hifdhi nzuri. Wengine katika kipindi cha utoto wao hifdhi zao hazikai sawa, mpaka akikuwa akipata maarifa kidogo hifdhi inakaa sawa sawa, hifdhi ya kawaida. Sasa kuna wengine hifdhi zao ni kubwa na ni kali, wanaweza kuhifadhi chochote kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika waitumie fursa hiyo kabla neema hiyo haijawaondokea au kabla ya neema hiyo kupungua, wajitahidi. Lakini kubwa zaidi katika suala hili kabla yoyote ni kumtanguliza Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye ndiye anayetoa ilmu na yeye ndiye anayetoa maarifa, na ilmu ni riziki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wamtangulize sana Allah jalla wa ala na kumwomba yeye katika fadhila zake na kuishi katika utaratibu anaotaka yeye subhanahu wa ta'ala. Hili ni jambo linasaidia kwa kiasi kikubwa. Ama katika juhudi za kibinadamu sasa, zile juhudi za kawaida, ukiachia mauhiba ambayo Allah mtu amempa, ukiacha suala la alaka yako baina yako na Allah subhanahu wa ta'ala ambalo ni jambo halina budi, ni lazima liwepo. Lakini sasa katika juhudi zako za kufanya, hakuna dawa ya kwamba ukinywa utahifadhi sana. Maanake mambo kama haya alishawahi kuulizwa al-Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala, wanywa dawa gani wewe? Hebu tuambie. Mambo mawili, mudawamatu an-nadhar na kathratu at-takrar, kutazama tazama sana, yani lile jambo kwa unalifuatilia kila mara ulitazama, kila mara ulitazama, na kukariri sana. Baadhi watu wa hadithi wanasema kama mtu hajasoma hadithi mara 1000 hawezi kuwa muhadithi. Yani ukariri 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 ukariri. Leo ukimwambia mtu hifadhi arudie mara 100 ni kazi kubwa sana. Akiwa mtu akienda mpaka mara 1000. Sasa sisi tumeshughulishwa na mambo mengi, elimu tunataka, lakini kuna mambo mengi yametushughulisha kiasi ambacho wakati sasa hakuna, na elimu yataka wakati. Sasa katika mambo ya msingi sana, kwanza usiwe na papara wakati wa kusoma. Kama wale ambao wanapewa safha moja ya kuhifadhi, Kwa watu wenye hifadhi ya kawaida, hutakiwi kuwa na papara ya kusoma. Kwanza utegemee juu ya nuskha moja ya msahafu, sio leo mara tume msahafu huu nuskha tofauti, mara msahafu huu nuskha tofauti, aya hii yaishia huku mara la, tegemea nuskha moja. Na maadamu akili yako iko salimu na moyo wako uko faragha katika jambo la ilmu, ushughulishwe na kitu kingine, basi kaa katika wakati ambao akili yako itakuwa imetulia zaidi na unakuwa uko hadhiri zaidi. Pitia, labda unaweza ukagawa. Kuna wengine hawana haja ya kugawa, lakini ukigawa, mfano safha moja ukaigawa nusu, kutoka juu mpaka chini, nusu yake, ukasoma kutoka pale juu mpaka pale kwenye nusu ya safha. Lakini hili litakuja baada ya kuisoma aya moja baada ya nyingine. Unaweza kuirudia aya mara 10 au mara 20. Ukairudia aya kama ni mara 10 au mara 20 aya moja, alafu ukaja aya ya pili ukairudia vile vile, alafu ukaja aya tatu au aya ya 4 mathalan, hivyo hivyo ukasoma mara 10 au mara 20, hivyo hivyo mpaka ile nusu yake, alafu wasoma kutoka pale juu mpaka pale, ili upate kufanya rabti ya zile ayati. Ukasoma kutoka pale mpaka hapa mara 20, hivyo hivyo ukarudia ukarudia, lakini sharti wewe watazame, zitazame zile aya, usisome mara uangalie kule, mara wachezee simu, mara wafanye hivi, la, ziangalia toka pale juu mpaka pale, hivyo hivyo rudia mara 20. Ikifika mara 10 tutaona zile aya zishakukaa. Lakini sasa usipumbazike na lile, wewe zitazame zile aya, rudia pale mpaka zikishatimia idadi yako mara 20, toka pale mpaka chini kwa utaratibu ule ule, aya moja mara 10 au mara 20, hivyo aya nyingine, hivyo aya nyingine, mpaka ufike mwisho wa safha. Rudia tena kutoka pale kwenye nusu ulipoanzia mpaka chini kwa mara 20 kwa pamoja, alafu utasoma tena mara 20 kutoka juu mpaka chini. Hii itakuwa imekaa haina tatizo kwenye hifadhi ya kawaida. Lakini sio kwamba ukishasoma hivyo basi mwakani kuja kusoma utakuwa uijua. La, ikipita wiki mbili hujasoma pale, patakuwa na panagiza fulani, mara imetoka hii, la'allahum yadhakkarun, la'allahum rif. Lakini pia katika usomaji wa maana na mzuri, hakikisha usilipue ayat wala zile hurufu, ukaona kwamba kuna haja ya kufanya ikhfa na ikawa wewe hufanyi uchungi ahkam kwanza utakujua haya. La, soma kwa ahkam na simama kwenye vituo, jizoeshe kusimama kwenye vituo kwamba hapa natakiwa nisimame, hapa natakiwa nipite, hapa nisimame, nataka nianzie hapa. Na alamati zimewekwa katika misahafu sasa ya sasa hii ya Mujamma ya Malik Fahd na Abdul Aziz rahimahullah. Ukijizoesha hivyo kusimama katika zile sehemu ambazo zafaa kusimama na kuanza katika sehemu ambazo zafaa kuanzwa, na ukajizoesha kufata ahkam mahali pa qalb au mahali pa ikhfa au idgham pamoja na ghunna na nyinginezo, yani ukafuata zile ahkam na makharij za huruf zikatoka mahala pake, kama masala kuna raa ya tarqiq au tafkhim. Fuata utaratibu ule, jichunge, jilazimu. Ni gumu jambo hili, lakini mara nyingi wenye kuhifadhi sasa wao kwanza masala ahkamu kwanza pembeni, aya ikae kwanza, alafu natafuta ahkamu baadaye. Sasa hili tatizo lake ni kwamba baadaye ukija ukisoma utajikuta wakumbuka ile hifadhi ya kwanza. Kwa watu ikiona kwamba hifadhi yako bado ni dhaifu kwa kurudia rudia hizi 20 ulizozitaja, ongeza 30, ongeza 40, idadi zipo haziishi, ni wewe mwenyewe tu. Hii nilisema 20 ni kawaida tu, lakini ukiona vipi fanya 100 100. Sasa huyu aliyesoma mara 20 na yule aliyesoma mara 100 ni tofauti. Wewe hifadhi yako ni ya muda mrefu, wewe ulisoma kidogo itakuja kulazimu kufanya muraja wa nguvu sana, yani nguvu kubwa itatumika katika kufanya muraja. Lakini ukitumia nguvu katika wakati wa mwanzo itakuwa kuna usahali mkubwa sana, lakini takrari inatakikana na mudawamatun nadhar, kila mara wapitia, kila mara wapitia, kila mara wapitia. Nasema haya, nawaambia hawa ambao rika lao au rika bado halijakuwa na majukumu, Kwa sababu ukishaingia katika majukumu wakati huo huna, hakuna asiyetaka kuhifadhi Qur'an, kila mmoja atamani, lakini je, wakati anao? Hilo ndio tatizo liko hapo. Sasa maadamu wewe umekaa sasa hivi hapa kwenye markazi kama hii, wewe unaangalia masala ya ilmu tu, basi vitahifadhika hivyo vitu, inawezekana. Kwani ukirudia mara mia mia wafikiri wachukua masaa mangapi? Haina masaa mengi, si masaa mengi, ni muda mfupi tu. Hata muda wa kutoka saa 3 mpaka kubaila dhuhuri pia ni mwingi mwingi tu. Kwa hiyo ni wakati mdogo, kama utamaliza ni masaa mawili masaa matatu utamaliza hapo. Sasa utakuwa ushatengeneza kila siku safha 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 ambayo ni mutqan, fanya hifdhi ambayo ni mutqan. Kwa hiyo watu wajitahidi hivyo hivyo katika ahadith, hivyo hivyo katika uhifadhi wa abiyat. Na kama umepewa nusu safha, basi jitahidi hiyo nusu safha yako itengeneze vizuri. Na siku zote kuhifadhi, kujihifadhia wewe mwenyewe ni ngumu, lakini ukiwa na mtu anayekusimamia na kukusikiliza na kukukosoa na kukupangia na ufuate utaratibu anakupangia. Umekuja pale wabaika, nenda tena karudi, sio sema ah basi bwana funga msahafu nenda zako kuangalia mambo mengine. La, kuwa mtiifu kama vile mtumwa kwa bwana wake, kwa sababu wewe unalitumikia ni jambo kubwa kwa maslahi yako na maslahi ya dini yako. Muda umekwenda sana, watu wakuuliza na hili ni swali moja na utaratibu ulikuwa maswali muandike ilikuwa na Huyu mwenye kusoma kwa tilawa, yani asome nadharan pasi na kuhifadhi, kwa sababu hapo kinachotakikana ni kulainisha ulimi. Ukisoma kwa kuangalia wewe ndio ujifunza sasa, watakiwa usome mara nyingi zaidi na ujikariri zaidi mpaka ulimi wako uzoee kutamka. Na hasa kuna baadhi ya hurufu ni ngumu kwa wasiokuwa Waarabu, hasa utamkaji wa ra, kwamba hapa sasa inakuwa ni mufakham, ra inakuwa ni mufakhama au ni muraqqaqa, watu inawashinda jambo hili. Utamkaji wa adad na baadhi ya hurufu, kwa sababu hurufu zina mahala pake pa kutoka, sio? Kwa hiyo wewe kariri sana, ujizoeshe, kwa sababu hayo unayosoma sasa hivi ulitakiwa usome miaka 30 iliyopita kwa umri wako wewe, si ndio hivyo? Na ule umri wa miaka 6 7 ndio ulikuwa usome vitu hivyo, ukuwe navyo mpaka ukifika hapo sasa wewe, yani elimu yako iko mbali kabisa, wewe una markazi yako sasa hivi. Lakini sasa tayari mambo yashachelewa, tunaharakisha kuungaunga. Kwa hiyo juhudi itakiwa iwe kubwa zaidi, kama nilivyozungumza juzi kwamba au jana kwamba watu takiwa wakuwe na ilmu. Sasa maadamu watu hawakukuwa nayo hiyo ilmu, juhudi kubwa inahitajika, wala usifanye maskhara. Yani juhudi kubwa yatakiwa na nguvu kubwa yatakiwa uitoe katika ilmu mpaka ule ulimi wako unyooke kwenye ilmu. Na ukijikaririsha hivyo, kukariri ukariri, hata kama unaona sura hii tu bwana, lam yakun alladhina kafaru, hiyo hiyo ikariri tu, ikariri mpaka utajikuta kwenye kukariri umehifadhi bila kuambiwa hifadhi. Sidhani kwamba hata sisi tumekuwa humu kwamba hatukuambiwa tuhifadhi juzu amma, lakini ile kukariri kariri kariri kariri, wewe wasoma sura yoyote katika juzu amma, kwa sababu zamani ulikuwa ukisoma mara nyingi na ulikuwa ukikariri, kule kukariri tu. Kwa hiyo kariri kwa kiasi kikubwa sana, na ukijitahidi kukariri mambo kwa muda mrefu, watembea wasoma Qur'ani au wasoma hadithi au wasoma abiyat, ile kukariri, hata kama mtu akuona kama mwenda wazimu, unazungumza peke yake, waache hao wanaodaiwa wana madeni benki wazungumza peke yao, rusha mikono, wewe wakariri ilmu, sio? Kariri ilmu, rudia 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 rudia, inakukaa tu. Kile unachokiona kigumu kuliko vitu vyote, ukikikariri mara nyingi kinasahilika, kinakuwa chepesi kabisa, hakina shaka ndani yake. Kwa mwenzangu kitakuwa kigumu. Wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Yatosha kwa leo. Subhanakallah.